Na ndugu zanguni, nikienda World Cup Marekani, nikirudi hapa nitakuwa na ringa vibaya mno.
Kwa nini?
Nyinyi siwezi kuwaringia, lakini kunipata itakuwa tabu sana. Yaani nitakuwa najidai, najiona mno. Nimetoka zangu World Cup. Nimetoka kushindana na kina Barcelona huko. Alafu ni Marekani.
Man City huko.
Nitakuwa nimetoka kushindana na kina Manchester City. Sijui umeelewa eh? Yaani nitakuwa nazungumza na waandishi wa habari, namtisha Pep Guardiola kuelekea kwenye mechi. Sijui nani Pep Guardiola mwenyewe, sio Pep Guardiola Mgunda. Pep Guardiola mwenyewe.
Na imagine ukialikwa na vyombo vya habari.
Kwa ana na English imo. Kwa hiyo ana ya kumwagika na nitaongeza maujuzi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikienda World Cup nitarudi na ringa vibaya mno. Lazima niwape tahadhari. Nitakuwa na nata vibaya mno. World Cup.
Waombe tu isitokee.
Hata waombe vipi, kudra haizidi uwezo. Simba Sports Club tumebarikiwa, tumejaaliwa. Haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutupa sisi ubora, kutufanya sisi kuwa wa saba barani Afrika, kutufanya sisi ni moja kati ya timu chache Afrika ambazo zina nafasi ya kwenda World Cup. Sio jambo dogo. Sisi mashindano yoyote ambayo yataanzishwa Afrika hii, Simba tuna qualify kufuzu. Yaani CAF akisema tunataka shindano moja tu la Simba na Al Ahly, Simba tuko hapo. Wakisema tunataka shindano moja tu Wydad na Al Ahly na Simba, Simba tuko hapo. Wakisema wanataka timu 6 bora Afrika, Simba tupo hapo. Wakisema timu 8 bora, Simba tupo hapo. Wakisema tunataka timu za kwenda World Cup 4 tu, Simba tuko hapo. Kwa hiyo ni masuala ya riziki ya Mungu haya. Yaani wanasema huwezi kuliziba jua kwa ungo, ndio sisi. Huwezi kuiziba riziki ya Simba, huwezi kuziba ubora wa Simba, kwa sababu hii haijaja bahati mbaya. Ni kazi kubwa ambayo tumeifanya kuifikisha Simba hapa. Watu wamevuja jasho, watu wamepambana kweli kweli kuifanya Simba kuwa ya bora barani Afrika. Na tuliweka wazi, unajua watu wanashindwa kukumbuka, Wakiona orodha imetoka wanaanza kuchachatika kama bisi. Lakini wakati Mohamed Dewji anaichukua Simba mwaka 2015 alisema wazi kwamba tunataka kuwa mabingwa wa Afrika. Miaka 6, 7, 8 huko nyuma Mohamed Dewji alitengeneza vision ya Simba, nataka kuwa namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo ukituona leo tuko namba 7, wewe unahangaika nini? Wewe una haha kitu gani?
Mpo kwenye mipango.
Tupo kwenye mipango yetu na hatujafika. Hatujafika. Tunaitafuta namba 1 na insha Allah tutafika. Na insha Allah tutafika.
Pia Al Ahly.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu asiichukue nafsi yangu mpaka nione Simba imefikia mahala pazuri.
Wataka wapi sura zao?
Sijajua kweli, sijajua, lakini kusema kweli ni kwamba watu wasianze kuona donge wakaanza kupapatika. Simba tupo kwenye malengo yetu. Hii haijaja bahati mbaya, na nyinyi mtusaidie kuambia jamani, Simba hawajakurupuka, Simba hawajalala na kuota. Simba walitengeneza roadmap. Sijui umeelewa. Mwekezaji akatengeneza roadmap, akaleta watu wa kuisimamia roadmap. Sijui umeelewa. Leo tuko namba 7 kwa ubora barani Afrika na safari yetu inakwenda. Simba sasa iko mikono salama ya Salim Try Again na Murtaza Mangungu. Tunaitafuta namba 6, tunaitafuta namba 5, tunaitafuta namba 4 na tutafika tu inshallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, swali lilikuwa nini? Maelezo yamekuwa mengi.
Ni huko World Cup.
World Cup.
Yes, kwa hiyo nafasi bado ni finyu, kwa sababu ukitazama katika timu 12 ambazo zinaweza kwenda World Cup, timu zote zina uwezo na nafasi ni 2 tu. Kwa hiyo lazima ili kwenda World Cup lazima tupambane kweli kweli, tuwe mabingwa msimu huu, na inawezekana, inawezekana. Nani anatusumbua sisi Simba Sports Club? Tumetoka sare na Al Ahly, timu namba 1 Afrika. Tumetoka naye sare hapa Benjamin Mkapa 2, kule kwao tumetoka naye 1-1. Nani hakutufunga sisi? Wydad timu namba 2 tumemfunga vizuri 2 safi hapa za Willy Somba Onana. Nani mwingine hakutusumbua? Hawa waliobaki wengine wote hawa tunaweza kuishi nao vizuri tu. Kwa hiyo World Cup mimi naiona. Yaani World Cup naiona.
Ukilala hivyo unaiona ile Marekani.
Ninyi waandishi anzeni kutafuta nauli mapema. Twendeni World Cup, nipate watu kunihoji.